Mimi nimefanya kazi hapa, mimi na office hapa. Hawa wazee nimekutana nao every day. No, nimefurahi kuwaona wamechekecha, wamefurahi kwa kuona makombe matatu. So nimefurahi kwa kwao, nimefurahi kwa wangu. I'm very happy for the club in total. So today is a very special day. Tumeleta makombe matatu, after having not won anything in the last 4 seasons. So it's very exciting for me, very exciting for the club, and I'm sure after Dr. Mshola's leadership, we must be very proud of what he's achieved as a leader of this club.
Senzo, leo usiku mna
Wakati umefika mara ya kwanza ulisema idea yako ni kubadili mashabiki kwenda kuwa kama wateja hivi wa club, kwa maana ya kununua, na hilo tayari umeshalianzisha kwa kadi za Yanga. Na natamani kufahamu ulipofika Simba ilikuwa upate msemaji mpya, ukabaki na Manara. Umekwenda Young Africans kama mtendaji mkuu mpya, ukamchukua tena Haji Sunday Manara kuwa kama msemaji wako. Uliona nini kwa Manara na nini ambacho kinakufanya umtazame katika jicho unalomtazama?
Young Africans ni club kubwa sana, haiwezi kufananisha na mtu mwingine. Umesema Manara, na Manara ni part ya watu wameleta matokeo klabuni yetu. Tumemshukuru, tuwashukuru wazee wetu, washukuru watu wote wameleta mafanikio klabuni yetu. Nataka niseme hii matokeo sio matokeo ya mtu mmoja, ni matokeo yetu sote. Asante.
Sio mwisho kabisa, leo usiku mmewaletea makombe wananchi hapa matatu. Hongereni. Lakini usiku wa saa 6 tumesikia kwamba mna jambo lenu pia wananchi. Labda waambie kidogo wazee ambao wako hapa Jangwani lolote kutokana na mchezaji huyo ambaye mnamshusha, ana sifa gani?
Tuna jambo moja ya kutambulisha wachezaji tumesajili. Tumefanya program nyingine tutambulishe leo. Sasa hivi tumesema no, not today. Tutasubiri muda, tutambulisha. But tuna jambo kubwa sana kwa washabiki wetu na members zetu. Tuwaoneshe sisi viongozi wao tuna amani na wao, tunataka wawe na furahi. Tumeingiza wachezaji wapya wa kuleta nguvu kwa wachezaji tumepata sasa hivi. So we are excited. Hili jambo umeongea tutalibadilisha.